بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, na watazamaji na wafuatiliaji wengine wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, ninawakaribisheni katika mfululizo wa vipindi hivi. Leo tukiangazia juu ya fani ya fiqhi, lakini vile vile tukiwa katika kidato cha pili, katika mada za kidato cha pili, na leo tukiangalia siku moja ya Muislamu. Tunapozungumzia siku moja ya Muislamu, tunakusudia yale ambayo anapaswa Muislamu kuyafanya kama utaratibu wake wa kila siku. Mengine yanaweza akajitokeza leo, mengine yasijitokeze leo, yakajitokeza kesho, lakini tunaangalia wastani kwa siku moja tangu kuamka mpaka kulala, Muislamu maisha yake yanatakiwa yaweje. Kumbuka tumesema kwamba lengo la maisha ya mwanadamu ni kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tangu kuamka kwake, kushinda kwake mpaka usiku atakapolala tena, muda wote anatakiwa abaki kuwa katika ibada. Jambo lolote analolifanya alitathmini kwa kuzingatia kwamba kama linamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi aendelee kulifanya, na kama halimridhishi basi ajiepushe nalo. Sasa siku moja ya Muislamu inaanzia pale mtu anapoamka usiku wa manane, ambapo anapaswa kuswali. Abu Umar radhiallahu anhu amesimulia kuwa Mtume wa Allah amesema, kuamka usiku kumekokotezwa kwenu, kwani ni tabia ya wachamungu waliokuwa kabla yenu. Kuamka usiku kunawakurubisha na Mola wenu na ni kizuizi cha matendo maovu na kafara ya madhambi. Hii ni hadithi iliyosimuliwa na Tirmidhi. Kumbuka kwenye Qur'ani sura ya 73 Suratul Muzammil, Mwenyezi Mungu amelisisitiza sana juu ya kuamka usiku. Qumil laila illa kalila, simama usiku. Kwa hiyo kuamka usiku na kusimama kumekokotezwa sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hata wale waliokuwa kabla yetu, wacha Mungu wa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikokotezwa sana kuamka usiku, kwani kuna kukurubisha mja na Mola wako na ni kizuizi cha matendo maovu na ni kafara ya madhambi. Kwa hiyo unapoamka unatakiwa uombe dua. Uombe dua inasemaje? Dua yenyewe inasema alhamdulillahi alladhi ahayana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Alhamdulillahi alladhi ahayana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Tafsiri yake ni kwamba shukrani zote na sifa zote zinamstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ameturejesha katika uhai baada ya kutufisha, na yeye ndiye atakayetufufua. Hii ni hadithi iliyosimuliwa katika kitabu cha Imam Bukhari na vile vile kitabu cha Imam Muslim. Pia endapo mtu atatoka nje akaangalia angani, ni bora kusoma aya 11 za mwisho za Surat Ali Imran, yani kuanzia aya ya 190 mpaka aya ya 200. Natakiwa usome aya hizo. Baadhi ya aya ya kwanza ya 190 mpaka 92 inasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayati ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka fakina adhaban nar, mpaka utakapofika aya ya 200. Nini tafsiri yake? Anasema hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi na mfuatano wa usiku na mchana kuna hoja za kuthibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu kwa wale wenye akili.
Ambao humkumbuka Mola wao wakiwa wamesimama au wakiwa wamekaa au wakiwa wamelala, na husema Mola wetu hukuyaumba haya kwa mchezo, ee Mola wetu tuepushe na adhabu ya moto. Aya zinaendelea kama nilivyosema mpaka aya 200. Ni maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba endapo mtu ataamka usiku na kutoka nje akawa anatazama tazama angani, asome hizo aya. Jambo la pili la kujifunza katika siku moja ya Muislamu ni kwamba katika moja ya jambo ambalo la msingi ni kwenda haja. Katika kwenda haja, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba wakati wa kuingia katika choo mtu atangulize mguu wake wa kushoto, na huku anasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khaba'ith, yani e Allah, najikinga na uchafu na uovu wa aina zote. Kuna wengine wanafasiri najikinga na shetani wa kiume, najikinga kwako na mashetani wa kike. Bukhari na Muslim. Hii ni hadithi ambayo imesimuliwa na Imam Bukhari na Muslim. Huo ni wakati wa kuingia, lakini wakati wa kutoka chooni unatanguliza mguu wa kulia na huku unaomba dua. Dua yenyewe inasema alhamdulillahi alladhi adhhaba anil adha wa afani, yani sifa zote, yani shukurani zote anamstahiki Allah ambaye ameniondolea uchafu na amenipa afya. Hii ni hadithi ambayo imesimuliwa na Ibn Majah kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatusisitizia kufanya hivyo, kwamba kusema alhamdulillahi alladhi adhhaba anil adha wa afani, yani sifa zote au shukurani zote anastahiki Allah ambaye ameniondolea uchafu na kunipa afya. Lakini jambo la tatu la msingi ni kupiga mswaki pamoja na kuoga na kutawadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Uislamu ni usafi, basi jisafisheni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamka usingizini alisafisha mdomo wake kwa mswaki kama alivyosimulia Imam Bukhari na Imam Muslim. Uthman bin Affan naye amesimulia kwa Mtume wa Allah amesema, yule atakayejitia udhu vizuri inavyostahiki hupukutisha dhambi zake zote kutoka mwilini mwake na hata kutoka chini ya ukucha wake. Yani swala zima la kutawadha maana yake ni kumpukutisha mtu madhambi yake yaliyoko katika mwili wake hata yaliyoko ndani ya ukucha. Hii nayo ni hadithi imesimuliwa na kunukuliwa katika kitabu cha Imam Bukhari na kitabu cha Imam Muslim. Nyingine katika hadithi Abu Huraira amesimulia kuwa Mtume wa Allah amesema ni wajibu kwa kila Muislamu kuoga kila baada ya siku 7 kwa kuosha kichwa na mwili wote. Hii nayo ni hadithi kwamba inawezekana baadhi ya mazingira mtu hawezi kuoga kila siku, na baadhi ya maeneo mtu anaoga mara mbili, lakini kilicho wajibu kwa Muislamu walau ndani ya siku 7 mtu ajitahidi awe ameoga. Hii ni kitabu cha Imam Bukhari, yani Sahihi Bukhari, na Imam Muslim, yani Sahihi Muslim. Vyote vinasisitiza juu ya jambo hilo. Lakini jambo jingine la msingi katika siku moja ya Muislamu ni kuvaa nguo. Kwa hiyo unapovaa kanzu au shati, anza na mkono wa kulia. Hii ni Tirmidhi amesema hivyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema unapovaa shati au kanzu, anza kuchomeka mkono wa kulia badala ya kushoto. Kisha unasema alhamdulillahi alladhi kasani hadha waruzukuni min ghairi hauli minni wala quwwati. Hii ni dua ambayo mtu anatakiwa aseme wakati akiwa anavaa. Pia katika kuvaa viatu, anza na mguu wa kulia ili mguu wa kulia uwe wa kwanza kuanza kuvalishwa na uwe wa mwisho kuvuliwa. Nayo ni hadithi iliyosimuliwa na Imam Bukhari na Imam Muslim ambazo zimenukuliwa kule. Jingine ambalo ni katika siku moja ya Muislamu ni matumizi ya mkono wa kulia. Matumizi ya mkono wa kulia ni kwa ajili ya kulia, kwa ajili ya kusalimia, kwa ajili ya kutoa kitu kumpa mwingine na kushikilia vitu safi. Na mkono wa kushoto hutumika kushikilia vitu vichafu na kustanjia. Aisha radhiallahu anha amesema kuwa mkono wa kulia ulitumiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutawadhia na kulia, na mkono wake wa kushoto aliutumia katika kustanji na kwa matumizi mengine kama hayo. Hii ni hadithi. Lakini vile vile katika siku moja ya Muislamu ni kula na kunywa kwa kufuata adabu za kula na kunywa kama tulivyoeleza huko nyuma, na nyingine ni kusimamisha swala zote za faradhi na sunna, na nyingine ni katika kutoka nyumbani. Mtu anapotoka nyumbani aombe dua.
Dua yenyewe ya kutoka ni bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billah. Ndio unatakiwa useme hivi: kwa jina la Allah najitengeneza kwa Allah, hapana uwezo wa nguvu ila kutoka kwa Allah. Yani hujibiwa, umeongezwa, umehifadhiwa na umelindwa. Kisha shetani mwingine anasema, itawezekanaje akufuate mtu yule ambaye ameshaongozwa, amehifadhiwa na kulindwa? Hii ni hadithi ya Abu Daud. Hiyo ni dua wakati wa kutoka nyumbani, lakini wakati wa kurudi nyumbani nayo inatakiwa uombe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, useme bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbana tawakkalna. Yani maana yake kwa jina la Allah tunaingia na kwa jina la Allah tunatoka na Mola wetu tunamtegemea. Haya ni mambo ambayo mja anatakiwa yafanye katika siku moja yake. Tumalizie kipindi chetu cha leo kwa kuangalia juu ya jambo jingine katika siku ya Muislamu, ambapo yapo mengi tutaendelea kwa kipindi kijacho, lakini katika kipindi hiki tuangalie juu ya kutoa salamu. Mmoja wenu akisema assalamu alaikum, itikia wa alaikum salam, au ongeza kwa kusema wa alaikum salam wa rahmatullahi, au ongeza kwa kusema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nini hekima yake? Atakayeitikia kwa kurudisha wa alaikum salam hupata mara 10. Atakayeitikia kwa kuongeza wa rahmatullahi, yani wa alaikum salam wa rahmatullahi, hupata 20, mara 20 zaidi. Na atakayeitikia kwa kuongeza wa rahmatullahi wa barakatuh hupata 30. Yani mtu anapata mara 30 zaidi ya yule ya ile assalamu alaikum. Na mnapoamkiwa, ni maelekezo ya Qur'ani hii sura ya 4 ya 86, mnapoamkiwa kwa maamkio yoyote yale, basi itikieni kwa yaliyo bora kuliko hayo, au rejesheni hayo hayo. Hakika Allah anafanya hesabu ya kila kitu. Kwa hiyo hesabu ambayo tumeiona hapa aliyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hiyo, kwamba ukirudisha kama alivyokusalimu assalamu alaikum wa alaikum salam utapata 10. Lakini ukaitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi utapata 20. Na ukiitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh utapata 30. Haya ni maneno ambayo yako kwenye Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hivyo. Hadi kipindi kijacho tutakapoendelea kuangalia siku moja ya Muislamu na kuangalia mambo ya kupiga miayo, kupiga chafya na mengineyo, ni wageni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.